Tusome neno la Mungu tukikaa wima sote na kukamata Biblia zako kwenye mikono. Karibu anayetusomea asome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Injili iliyoandikwa na Mathayo sura 8:16 yake, ama Matthew chapitre 8 verset 16. Karibu.
Tunasoma kitabu ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 16.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata kulipokuwa jioni,
Hata kulipokuwa jioni kama leo,
wakamletea wengi
Yesu akamletea watu wengi wenye pepo,
wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake,
akawatoa pepo kwa neno lake.
akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Na wagonjwa wote walikuwa mahali pale. Fanya nini?
Amen.
Amen. Tuchapie Yesu makofi. Le soir, on amena auprès de Jésus plusieurs démoniaques. Il chassa les esprits par sa parole et il guérit tout le malade de la parole du Seigneur. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Na wale wanaotufuata kwa mtandao, ninawasalimu katika jina la Yesu. Na salimu wewe ambao umefika hapa, Mungu akubariki sana. Na Mungu wetu abariki nchi ya Kongo ambaye ametutaka tuzaliwe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakapobariki nchi asisahau nchi ya Kongo. Abariki nchi ya Kongo ambao alipendezwa tuzaliwe ndani. Haleluya. Kama kuna mtu ambaye hanijui atie mkono juu, haujawahi kuniona atie mkono tu juu. Haleluya. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju, na simamia communauté banaita CEREMO. Hapa ni paroisse Mlima Mtakatifu ama Paroisse Sainte Montagne. Tuna makanisa Kalemi, Goma, Bukavu, Beni na Kampala. Mungu awabariki sana. Haleluya. Ninafurahi kukuona siku ya leo. Tulikuwa na wewe siku tatu. Niliwaza utafika, ulichoka sawa mimi. Lakini tunajitahidi tena, tunaonana leo. Tunasema Mungu apewe sifa sana. Kuonana ni kushukuru Mungu. Ninashukuru wageni wetu ambao wametutembelea leo. Najua Mungu atawatembelea na nyinyi. Atawagusa maisha yenu, atafungula kila kitu kilichofungwa, ataponya na magonjwa, atakimbiza na mapepo, atafanya kila kitu kenye kilikuwa kinasimama mu maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Nataka niambie mtu mmoja ambaye amekuja hapa, toi tu ne seras jamais déçu. Hautakuwa déçu. Maana leo Mungu atavisite maisha yako, atakubadilishia maisha, atakupa kenye kiko kwa tofauti na cha jana.
Yes. Amen. Oh, amen. Amen.
Hallelujah. Nashukuru Mungu kuona ule mama alikuwa amekata tamaa. Kweli alikuwa amekata tamaa. Unajua hakuna mkoshi kama ulunguziwe nyumba, si ni kweli? Mtu ambaye analunguziwaga nyumba kweli ni hatari. Lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa yale Mungu alimwambiaka ameyafanya. Hallelujah. Shaka unalunguza nyumba kisha baada nakwambia, bwana mimi nakuja kujengea tena kwa kitu mule. Hallelujah. Lakini nataka niseme asimame tu kwenye miguu yake mbili. Simama tu. Ule mama anastahili msaada. Yote vililunguziwa. Umuone yale ambao uko nayo. Presente. Si tulishaka mara pili najua ile kitu. Na mimi peke sasa kwangu nikalunguziwa ninajua ile kitu. Amen. Omweni ni abatu mi yangu inalungula na konsha kisu tafanywa na toko narudio na kutana hauna kitu.
Unarudia saka saka jeune Marie kama Kenya na kwake. Haleluya. Msaidie ule mama anastahili msaada. Si ni kweli? Eglise famille inabidi tusaidiane. Amen. Bwana asifiwe. Na watumishi mtenda muona mnapanga siku ya kwenda kuombea mwaka, aingie mwa ile nyumba, ile mapepo ya kulunguza nyumba efe nini ikimbi. Tuko nasoma inasema, na muda kidogo sana, inasema hivi: usiwazie maisha uko naishi njoo maisha yako. Sijui kama unanisikia. Usiwazie maisha yenye uko naishi njoo maisha yako. Njoo teme tu yenye tuko nayo ya kidogo sana. Ambia ile pembeni yako, usiwazie kama maisha uko naishi njoo ile. Uko na ingine maisha, ambia ile pembeni, haiko njoo weye huyu. Mwambie haiko njoo weye huyu. Uko mwingine, mwambie uko mwingine. Lakini naamini Mungu atakurudishia weye, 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 weye. Weye atakurudishia weye, na unaishi muweye, na unabakia muweye kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Nasoma mahali ambapo Yesu alikimbiza mapepo na magonjwa yakapona. La Bible dit ceci. Biblia inasema magonjwa haikuumbiwaka mbinguni. Vile viliumbiwaka mbinguni ni raha, ni furaha, ni amani na kufanya vile. Lakini magonjwa haikuumbiwa mbinguni. Mais lorsque Jésus est venu, wakati Yesu anakuja, anakuja na vitu viwili. Akakuja akakutana watu wagonjwa na wenye mapepo. Oro, wakati unayala na pepo ama wakati unakuwa na pepo, pepo ama demo inakupatiaka comportement yenye haiko yako. Batu wanakuwa wanawaza ni yako tena wanakujije, kumbe haiko weye, kuko mwingine mwenye iko nyuma yako mwenye iko nakupatia ile. Ba Français wanasema hivi, derrière un geste, il y a un esprit. Hallelujah. Kila kitu utafanya kuna kitu kiko nyuma ya kile kenye unafanya. Derrière un geste, il y a un esprit qui parle. Sijui kama tuko pamoja. Niko nasema pole pole ili upate kunisikia. Maana hapa kuna kitu kitafanyika tena hapa katika jina la Yesu. Je dis ceci. Derrière un geste, il y a un esprit qui parle. Cet esprit-là qui parle, c'est un esprit satanique. Voilà, iko esprit ya Mungu ama iwe esprit ya shetani. Ndio ma esprit mbili. Mtu akikufanyizia vya mzuri, jua kwamba nyuma ya vile vya mzuri kuna Roho Mtakatifu. Mtu akikufanyizia vya mbaya, jua kwamba nyuma ya ile vitu kuna roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Alors, lorsque tu es envahi, c'est-à-dire rempli, envahi. Il y a la différence entre kujazwa na kuvamiwa. Haleluya. Kila mtu anazaliwa bien, lakini tunavamiwa na adui. Sema hatunavamiwa na adui hata kuacha leo. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Mtu ambaye anavamiwa na mapepo, anavamiwa na shetani, niseme vile juu watu wanachukia kusema kuvamiwa na mapepo, kuvamiwa na shetani. Ule mtu anakuwa na yake comportement. Hauyaona mtu anagonjwa anakuwa na comportement yenye haiko za wengine. Anakuwa wa mihali mihali. Est-ce que vraiment magonjwa na mihali vinakutanana? Mais ile donc derrière cette maladie là, nyuma ya ile magonjwa kuko mihali. Njo papa anakuwa anasema na walaani watoto yangu abakuya wanione. Eske watoto kukuona njo bataleta uzima? Donc shetani anaweza leta magonjwa ili ulaani watoto yako wao peke. Na apre kumaliza balaani unaishi wewe peke. Magonjwa inakuacha. Haleluya. Niko nataka nikwambie Shetani akisumbua wewe, akikufata wewe, kitu cha kwanza anafanyaka, anakupatiaga comportement yenye haiko yako inakuwa yako. Ambia ile pembeni yako, haiko ile maisha njoo yako. Mungu alituumba mzuri, tuishi mazuri. Biblia inasema hayatuwaziaka mabaya, anatuwaziaka mema. Sasa uliza aliye pembeni yako, ile mabaya inatoka wapi? Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Bapapa bikomu. Mufe. Mufe tu hivi. Amen. Mbona nyamu vimbe kifu? Mungenijibia hivi asi. Hatuwezi nyonyesha. Amen. Meshetani akipenda kukomplike, anafunga na uzazi, anafunga na kila kitu, anakutia mama pepo ya kusema mie sitazala tena, na hauna hata. Ushaona mtu akingali pia anasema mie sitazalaka. Yeye peka anaanza jitabiria kumba anajaa mapepo ya sterility. Unakuwa unakutana iko na maziba ni ya bongo. Chibu kwa Bwana. Lakini ule mtu mweiko leo atanyonyesha kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yesu alipokuwa bakamletea watu ambao wanajaa mapepo na wanajaa magonjwa. Oro magonjwa iliyoleta haikukuwa Mungu, alikuwa nani? Shetani. Maana shetani, Biblia inasema Yesu akakemea mapepo. Ni kusema maile mapepo haikukuwaka ya Mungu, akaponya magonjwa. Ni kusema magonjwa haikukuwa ya nani? Ya Mungu. Acha na wewe nikwambie, hapana kukuwa nasema juu ya kichwa na kufa, sema magonjwa yangu. Nani mwalikwambia ni yako? Hii probleme yangu yako hai. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kuko mtu mwenye anakupatia maisha, anakuvalisha yo justoko, inakuenea wewe wote. Na kila mtu atakuwa anakuona se ule dada wa kanguo, na wewe peke unasema atovale nguo zayo. Baada sema raha kuvala kale. Banakupa maisha yenye iko ya bongo, kumbe maisha yako iko quelque part. Sema maisha yangu iko fasi moja, lakini ile maisha itanirudilia leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Usiwaze kama maisha uko naishi njoo yako, maisha yako iko quelque part. Car derrière un geste, il y a un esprit qui parle. Et cet esprit-là, soit c'est un esprit mauvais, wala esprit ya Mungu, ama njoo inafanya kitu. Jina la Bwana libariki. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mapepo zikikujaa, unaweza anza kutukana na bwana mwenye anaweza kukuoa. Fiancé yako namwambia unikome, ushindwe, ushindikane. Kisha wewe unakuwa unawaza sasa ni vya kweli. Amen. Amen. Niko nataka nikuexplique madhara ya ile kitu juu tukibomole pamoja kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa uko nyumba, lakini mapepo yanakuambia huyu bwana nilikuwa napenda wa marineti, lakini huyu havale marineti za inosa, mimi naenda tafuta wa marineti. Na shetani anakuletea wa marineti, anaanza kuchumia, unasema njoo guu yangu hii iko saa marineti, njoo bunyumba, njoo ndoa. Shetani, mapepo zikikujaa utashangalaka. Amen. Bwana asifiwe. Haya, una mwanamke anatoka nyumba lakini anakuwa maraga. Anakuwa na shida, anazunguruka tu kwa bwana babatu, na alikuwa na wake. Na mwingine anaanza lipia ba etidia ma minerval. Kisha wanasema sasa ule aishashindika. Haiko kushindikana, iko na mapepo. Bali muombe wewe unaanza mujije. Muombe yae. Huyu mtu haiko normal huyu.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa tuko tunasharge matelefoni pale, unaona mtu anaiba anaibeba na hana corresponda. Mapepo zinamwingia mtu abebe tu telefone ya watu atese tu mwingine. Amen. Na sio namuuliza Mungu wangu. Hey Yesu, kumbe nilikuwa nao mfuko. Sasa mnamaliza ikimbia mfuko, donc baki ita inalalamika. Sasa napiga soneri awe na kuvibrelea hako. Kisha nasema Yesu. Ndio naita jina ya Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawe ona mtu anakatala songa bugali atakula. Sasa mnasonga mnamkuima anaanza lia. Kisha ona kwa anasema oh mtoto hii nini iko na mapepo. Shetani alishampatia comportement yenye haiko yake. Watu anasonga kila siku, ile siku anakatala kusonga na anakatala hata anasema. Sasa mnamwambia na hivi unasonga hautakula kwa hivi yako. Anasema nini? Asema mafu. Mesamu unaanza li. Haiko ndio ataona bunakucha la mke mubiungu akwesa kisendo hata wewe unawaza iko na skula kumbe iko na lambula bibiliisha. Vya vipolo tu. Amen. Bwana asifiwe. Probleme haiko yako. Probleme haiko yake. Me probleme ni ya nani? Ni ya mtu ambaye iko nyuma yake. Mwiko nafanya kitu, wewe unawaza ni yeye, kumbe ni demo. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Ningie mfae, ningie mvajeni, kisha nimalize tuingie mu vingine au nom de Jésus. Nini yenye takuonyesha kama moi je suis possédé? Hallelujah. Nini yenye takuonyesha kama wewe uko possédé? Ukizala mtoto akikuwa naeneza diza na kingani na koyola, jua ya kwamba uko na pepo kunyumba. Unakuwa na muuzia mapamperse na makauchu. Njoo atalala hako. Amen. Mais bangango kienda wanawambia sasa c'est une période là qui va se terminer bientôt. Bientôt anaolewa na bientôt. Kisha anaanza kuyola na anaanza anika matela na yafaa nini? Na yazala. Mai iko napita, sijui mai nyumba mai iko napita wapi? Haiko mai, wewe ndio ulikoyola. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja mtoto wangu mwaka anza chumbia fie. Sana anza mchumbia. Ule fie alikuwa kabisa mzuri. Me mapepo zilipomuingia. Sasa ule garso anamsindikiza, anamfime. Hawezi achana, hayampiga kwanza makofi. Lodi, unaweza fanya nini? Unajipa moyo tu. Kipenda roho kula nini? Ile ni nyama ya mubichi ndio kwa Adame. Bwana asifiwe. Atu mwache tabia hayo iko ile ile tu. Unaweza mwache unaachia mwingine. Mepahali muombee, unaachia mwingine. Haleluya. Haleluya. Sasa kenye kitakuonyesha kama moi je suis poursuivi par les démons. Première chose, si tu es une fille ou tu es un garçon. Ya kwanza, kama uko binti ama uko kijana, mwanaume ama mwanamke, tuseme vile. Amen. Cha kwanza, binti ambao unapokuwa wanataka kuoa, unaanza koroga garçon. Au bakwenu wanamkoroga sana. Banakuwa sanjo bataingia mwa ile bunyumba. Hata Hatupendi garso, hatumuone Claire, hatumuone sawa, edaye hakwake na pantalo. Oro anakuya kwako na nini? Buduru na ubu na kuingia edaye. Kwanza aliniona mbaya kanibeula. Iko na nitombokea. Kimuuliza walikomtombokea na yaseni nitia tilo ya mingi. Unakatala garso akuya kwa juu ya tilo ya mingi. Pale ufe tu hivi vinaisha. Wewe unafanya nini? Unjo natia ya nguvu, unaona tia ya tatuaje yenye haitaishaka. Vihombe viishe. Amen. Ya pili, kama uko garso, utakuwa nakosa shua. Kila jipe yenye nakuwa na mwana namwambia je t'aime, wewe utakuwa tema. Unakuwa unakutana dada, mimi nakupenda. Uko na organize bafie 7, 6, 10. Sasa utakuwa nawaambia tutaoa. Mwenye utaoaka utakuwa naoa sasa ule mwaliwaza ase huyu nifanye fanye tu vitu vya mbaya nilale tu naye. Utalala na mwatakulala. Unaoa sasa vinaisha. Kwa nakwambia sisi mwacha sema sinifunge kwa na kibeba tu vile unabeba mapepo. Pepo moja na kokotaka ingi. Haleluya. Ndio maana dada mbelo olewe mbelo owe. Papa ulombe kwanza Mungu nionyeshae. Hawa papa mnaona wanavala masentiri. Kuko be wanauzaka Canal Plus full. Unajua? Donc iko na mashine zote ya full. Ona waza. Donc après série anaanza angalia nini? Anaangalia kabumbu. Ona waza ni kabumbu iko angalia, kumbe problem iko mshamra. Akifika mshamre bibi hata muniga mule mwana anza angalia. Cha. Anakuwa Salomo, papa wa watu. Papa wananiona mbaya ni vya kweli. Tanisamee papa. Salomo. Huko naangalia leo ni match, itaanza na 0 n. Na ile match hautaiangalia kuma lala mkiti, usiku unalamuka. Unaenda rense, mimi nalamuka mapambazuko. Utoke pale mbio mbio. Sasa kilio ya shangazi yangu iko Bukavu. Kichwa na hakuna kitu. Kumbe ni ndugu wa ndugu wa ndugu. Kumbe alioa pepo, akawaza ilioa nani? Unaweza olewa na bwana, kumbe ni kabwana. Kapeti bonome tu kama hivi. Kila rafiki yako anampenda. Acha nisindikize rafiki yako. Ça va, ça va. Est-ce que tu peux me donner ton numéro? Unampatia. Wewe njoo mimi napenda kushindia Mama Clementine. Uko na mapepo. Hello. Bwana asifiwe. Ndio unakutana Kaso akiona papa akiona fia se na mtu wa kazi rafiki. Na mkorale rafiki. Na majirani wote rafiki. Uko na mapepo. Mama kama uko na bwana wa vile, hapana kushindwa na mkemea. Hapana kushindwa na mama. Ulienda wapi? Ataenda wapi kwenye anaendaka? Iko sasa uko na fare petition, ameniweka huru kweli siku zote. Hallelujah. Kenye utafanya ni nini? Ni kumuombea Mungu akuwe deliver ile mapepo efe nini? Imuache. Amen. Kuko mama mnaambia kaende na anakuambia dae. Nilikuwa na sasa nafika tu kwa bwana anaanza kuambia sesheri niko na kuwaza sana watoto wakusalimie, kumbe yeye ndio yuko nataka kusalimie.
Wewe unasema si mwanamke ni kiwerewere, mwanamke ni shindikana. Haiko shindikana. Probleme haiko yeye. Probleme ni kenye kiko nyuma yake ndio kiko kinampusia afanye vyenye anataka. Mimi niliona mama mmoja hivi sasa anaka nauza madradeli mpaka azipasule kwanza. Bako wanalala kila mtu kipande kipande. Nikaenda muuliza jua nini nafanya vile sina jisikiaka. Kama si apekenya madrasi yasikia mzuri. Ile madrasa nani matajifunika? Ni yeye sasa anapasula ni anapasula madradeli zake. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako tusiuane bure. Kuna kitu kiko nyuma yetu. Amen. Amen. Sasa sikia papa. Kuko mwalishaona mumbuti munyibo tapa. Mbona mumbuti aende ku maternité? Mumbuti aende ku maternité, mumbuti abamuopera. Hakuna césarienne ya mumbuti. Doctor Shap opere mumbuti. Hakuna césarienne ya mumbuti. Mwenye ataloga mumbuti atamubeba akoni. Wambuti wanazalaka kila saa na hakuna probleme na ni wapata pata hivi. Lakini mwenye iko mrefu ase leo tutamuopere basi iko kidogo. Simwende kwanza mwambie mumbuti batese iko kidogo. Hallelujah. Juu ya nini? Wakati unazala mtu, wakati unazala mtoto, unazala adui wa shetani. Inabidi shetani afunge uzazi yako ama akukue na kufunga no, apre kuona kama uliponyoka kuzala anakuletea manani asa ifo bakuopere. Saba nakuopere njoo banaanza kuambia hautazalaka tena. Ashukuriwe Mungu msente montanya hata bakatala utazala, utazala unazala tu. Mtu unazalaka. Na wanazala 4 cm 3 na 2 ikifika tu ukifika tu mbele ya daktari nataka kuyazala, anakuambia mbona mimba yako haianza? Lini nishaanza? Na anajizalia yeye peke. Bwana asifiwe. Nikusema anayeleta césarienne, daktari ni comprendre tu, anayeleta césarienne hakuna mwingine ni balozi. Anayefunga uzazi, usiseme Mungu alinifunga uzazi hivi, alishakupatia tu maziwa mama na anakuambia sio kuwa naenda kwa kawaida, directement utafanya nini? Unazaa. Hapana, daktari alishaniambia mbegu zangu ziko za mbaya, za mumbuti haziko za mbaya. Baba yangu à l'âge de 75 akazala fi. Tena alikuwa kingali yeye wote. Hapa 75 vyaka jizalia tena alikuwa kingali yeye wote. Na ule mtoto alizala iko na akili ya nguvu. Roho mzee akizala watoto hawatakuwa na akili bongo. Si wetu anakuwa na akili. Kadada kangu, kadada yetu kama kamwisho. Papa na alikuwa mkaramusi. Haiko mkaramusi, ilikuwa wakati yake. Manguvu za zamani zilikuwa za nguvu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Utaenda wewe Bwana anakuambia say no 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 no. Avec ça tu ne peux pas avoir des enfants. Tu es faible. Ndio utaenda sasa kubanganga ba asili. Utaenda kwa mkobokobo. Hata kuinamisha mavi ya pusi. Unawaza iko na kutunza, kumbe iko na kutia tena amo ingine mapepo. Bwana asifiwe. Amen. Unazala anakuongezea tena mapepo ya nguvu. Wewe unawaza iko na kutunza, kumbe iko na kutia mo zingine.
Niko na kilulu cha tumbo kiko kinakula watoto. Bali uende wakuombea sasa ni bilulu ya tumbo, unaona anza kunywa mabido. Bwana asifiwe. Mama anasema seko mganga mama iko natunza huku ngambo ya Kasengesi, aseko natunza sana wa mama baba lake. Mama mmoja tulikuwa naye mkanisa akasema sana nenda kwa ule, hase alimwambia hata na hasaka mkoropa bilulu. Akamkoropa bilulu. Asi. Amen. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, kuna mtoto wangu mmoja alikuwa hivi. Wakati ambapo anapokutana na wakati ya kusema abebe mimba, wakati anamaliza kutana na mume wake, panya inamtoka ndani. Yenye nabeba nini? Nabeba mbegu ya uzazi. Haiko ase ya kiroho, ya kimwili. Na bwana anaiona, ma, na bibi naye, ma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yo unakutana makaleso zako bashazikula yote bashakula kula se Mungu anajua niko poursuivi, haiko poursuivi. Donc pale ni kuenda kukimbilia kanisa, wende bakuombee. Me utaenda kanisa zingine banakuambia se Mungu anajua yote, kwa tuna imani. Haiko vya imani, ni vya mapepo vya kukemea. Kwa tuna imani, il faut avoir seulement la foi, c'est la foi sauve. Itakusauve kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Vingine vyote ni kukemea. Hata bapata buporo. Oh, anze sali na kuamkia Maria mpaka mwisho. Utafaa rosaire 1000 fois, unawaza probleme inaisha, njoo tabakia tu pale pale. Sifa kwa Bwana. Tuchapie Yesu makofi. La délivrance. Hatuwezi sema délivrance na tuseme beba na bebaka banatuma tunakuwa délivré. Les démons, mapepo zinakufunga zitatoka leo kwa jina la Yesu. Nimalize kwa magonjwa. Nikianzilia vile vitu vyote ni vya nguvu, utaweza kulia hata na huko. Bwana asifiwe. Papa, ushaona mtu yeye peka anazala mtoto, kisha mtoto jua alikawia kumasomo, papa anamfuata kisha anamvulia manguo, mimi nakulaani. Nijua nini? Na papa na yala mapepo. Donc mapepo balisema kwa mtoto asifali yake jamaa. Sasa mwenye atasaidia shetani kutosaidia jamaa. Baba anavula mangu na au mama anavula mangu. Kisha unaniona utakama. Ato mkandikie vile atafika hapo ataona. Hello. Hamkuona wale wadui, hamkubaona? Hamkubaona? Mwenye aliwaona atie mkono yule. Wale unakumbuka vile vitu vyetu ifai. Hamuoni kama mliwaona. Sasa tutawafyeka, tutawapiga kwa jina la Yesu. Kwa wanawasumbua hivi na wewe buduru, vraiment non, il faut être chrétien, tupende kameme wale watu, ombea adui yako. Ae. Awae adui. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu akuona kwa kuiba kila siku kwako, kisha mwambie Mungu tu atakuona. Baba acha niko na bibebe basi acha bibebe. Mungu atamwona sawa, atakumaliza vyote na Mungu iko naona juu Mungu amfunge macho. Nisema hivi, wakati unaacha kitu unakiachia we mwenyewe, haukiachiage Mungu. Narudia kusema magonjwa yanakupatiaga comportement ya mubaya, unakuwa unashindwa, unabeba, unalala chini. Juu ya nini? Magonjwa ni kaburi ya nini? Ya pesa. Wasiko naelewa?
Magonjwa ni kaburi ya nini? Ya pesa. Zinaendaka haujuake kwenye zinafanya nini? Zinaenda. Donc shetani akiona kwamba Faustin ataendelea, anampatia magonjwa, anamwambia uko na diabete. Na mwabo mjamaa hapo yote hakuna wa diabete. Na Faustin anakunywaka sikre wakati ya bonane. Sasa alienda kufuata wanampatia kipande. Papa, koma mtu anaweza magonjwa ya diabete yanaleta sukari civil. Ku village mtu anaweza maliza mwaka na akunywe sikre. Si ni bongo? Na chai basi haifaa agonjwa. Ni bongo? Na wali ifo kukue vitu vimoya hivi viko special jua apate naye akule kawali. Bwana asifiwe. Na wakubwa hawakulemiwa, lakini wanamwambia iko na diabete, please please yae. Ndio unaona baba alishajikondea yake, hakwe maombi, magonjwa na mstresse pake namtia mujene forcé. Ba daktari wanakuambia no no, ça c'est normal. Wanakutia vyote, wanakutia insuline ndio inapanda, wanafaa hivi, wanasema no no, yako iko napanda sana. Kisha wanaanza kupatia mavyakula vinashindikana. Dada yangu balimlogaka bunene. Akuwa na pese madesa masase utanti miafi. Hakuna kwenye papa, hakuna kwenye wanaka hakumfikishaka. Akakamata rendezvous ya Bulaya, après 2 mois il faut arudie Bulaya, après 2 mois il faut arudie Bulaya. Donc atakuwa nenda mwaka 5 fois Bulaya kutunziwa, wakamtosha na makolesterol zote, vitu vya vinatengenezaka mashushirie. Jua akaanza fanene. Nishaona keki kinagondesha baba mama. Kama uko na bibi mwenye alishashindwa baba, kama ushaona bibi wako mashashindwa kugonda, kopere tuna mama hapa, mwambie we nitumie foto yenye uvala, lakini mie sitafanya nini? Sita asiko rafiki yako. So naonyesha bibi yako, njoo wangu huyu. Bibi yako atagonda ile ile saa. Ile ile saa, ile ile saa. Donc hata kwa mama bisha iko njo niko nasema. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Ukiwa mgonjwa, acha nikwambie, ukikuwa mgonjwa, kuna adui shetani atakuletea magonjwa ili akumalize pesa zote zenye uko nazo. Unauzisha parcelle ulikuwa nayo, asio naenda ende. So unarudia après 2 mois, 3 mois, banakwambia tu es normal, unaanza kula vyote après 2 mois today. Ulikuwa na bakiana ka gari ka Pajero kunyumba. Unaanza sikia tena kichwa na lumu. Unaanza five. Unaenda kwa mganga seo no, ni programme yenye mkichwa wako iko sa menopause. Ndio maana unataka kuwa nani? Nataka kuwa paralyze. Ni paralyze iko nataka kuya. AVC nataka vene. Nini yenye ifo kwanza 2000 directement bakufanya dialyse. Wanaanza kufanya dialyse. Unaanza uzeka pajero kiolivakiana. Unaenda panga. Unaenda panga wapi? Kinyamuyaga. Kisha unakuwa nawaza seo no vraiment Mungu anajua yote. Tena unakuta pata manabii kila sana nao wanakumaliza zingine zile zilikuwa zinabaki. Kisha mwisho wanakuambia chunga muda wa Bwana, pokea. Bana ushaona mgonjwa wanamchunda, wanamzungusha. Sasa yuko wanamtosha amo ile mapepo. Kisha anakuambia pokea. Inajiuliza ni tena napokea tena maproblem hapa. Shetani iko nguvu, system.
Aliza aliye pembeni yako, wewe ishakuchunda na maprobleme zako. Unaenda na probleme bana. Pali bakombe bana kuchuna tena. Halo. Halo. Ambia aliye pembeni yako maprobleme zako. Gisi uko haiko njoo weye. Lakini leo tarudia muweye kwa jina la Yesu. Haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri. Chapia ule Yesu makofi. Asante Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo no mtu iko mgonjwa, mimi iko na shughuli sasa. Wakunipatia vyote ni kule, mimi na vileta vyote na vimwanga chini. Sivitaki tena. Donc na peti unakosa, na kukula unakosa, na kila kitu unakosa. Kisha mwisho unakuwa nasema sio no, niko muda wa Bwana hivi Mungu alinipatia hivi. Hata ni haiko vya Mungu. Mungu hayatuwaziaka mabaya, Mungu anatuwaziaka mema. Haleluya. Oh, frema utapona tu, haiko vya kufarijiana. Swato upone, swato kufu, yaisha. Amen. Amen. Salimia aliye pembeni yako. Mwambie Mungu anakuona leo. Magumu yako inaenda kuisha. Shida yako inaenda kuisha. Unaanza sasa furaha. Mwambie unaanza sasa furaha. Naanza sasa furaha. Nasema ninaanza sasa furaha. Yale ambayo walikuwa mabaya kwangu inakuwa mazuri. Wale walinipa maisha ya kukufa, ninaenda kuishi maisha mazuri. Kama unaamini leo, mchapie Yesu makofi. Watu walipokuwa kwa Yesu, Biblia inasema wakaleta nani? Wakaleta mtu ambaye alikuwa mgonjwa akamponya. Haleluya. Hapa kwenye tuko watu wanakuja wanapona. Ni mama alikuja akasema eti alisikia habari za kupona. Sikia mama, nikwambie, Mungu anaenda kukuponya. Anaenda kukuponya. Bwana asifiwe. Ule mama Mungu anaenda kumponya. Haleluya. Anaenda kumponya. Inabidi urudie kichango upane habari ya kwamba Mungu amekuponya. Tutakuombea na Mungu atakuponya. Malale ambao unasikia kila leo kichwa nauma, unasikia moyo, unasikia mgongo, unakuwa unasikia hawezi. Mungu ananiambia unaweza. Maisha yako yanakuwa mazuri. Ulikuwa na waza kwamba utakufa, hautakufa, unaishi. Ila kuna mtu atakufa wa papa mjamaa yako. Itakuwa vya kukusumbua, lakini wewe usinyamaze kimya. Mungu atakuwa amekupigania. Na wazo mmesikia ile habari. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye atakufa mjamaa yako. Usishindwe na hangaika tu, Mungu atafanya kitu. Maana ulishapona. Kuna wakati ulikuwa hawezi simama, unakuwa unasikia kama mgongo imekatika. Mungu amekuponya. Amekuponya kabisa. Hapre kwako kuko kamfereji, mvua inanyesha, ilikuwa inabeba shamba huku ngambo, unaiona. Apre kwako kuko wakati mvua inanyesha huku mai inatoka inabeba udongo huku na huku. Siku tafika pale kisha unanawa, na wakati unanawa unakamata mchanga ya mle unapakala kusura na kumigulu, basi na unapona. Basi ile inaisha. Huyu papaye walishaka mtupia pepo, utajuzisha kubya huko na iko sawa, ndio ulikuwa na ubiri. Ye papa alisha kuloga papa, utakuwa unasikia sawa Mguu inawaka moto, unasikia unakuwa nasikia saumu mpaka huku chini kutakuwa kuna kuluma. Ila haiko vya kweli, ni vya bongo. Juu wivu iko kwako sana, lakini naishi. Hata kuombea no naishi. Malali yote watakwambia kwa mganga ni vya bongo. Huko na tasho, huko unaonekana huko na mfazi ya diabetes, naona kichwa kuna kuluma, manere zinaluma sana, wewe stoma hauna magonjwa. Usikunya hata kimoya. Uende tutafuta maviduduki. Unavipiga vya buyo, unavikula. So unavikula, unakamata tangawizi na chumvi na mafuta ya mawese. Mnavikua, unajinyorosha kuanzia umu mpaka chini, kisha na unapona. Wakuwa wanasema hivi, walibeba madodoki njo wakakuwa wanasemea weye kila kukuwa na kitu wakwe wanakuvimbisha. Utakuwa nasikia moyo na vimba, oh tension, oh wana diabetes, oh wanikuloga milonge, oh migulu kuluma, oh mgongo. Ni ile madodoki moya tu, haiko mbili. Anaikatakata, unaitokotesha, unakula, unatia kachumvi, kula tena na vinaishi. Tajinyorosha ile tangawizi mara 5, asubuhi magharibi, asubuhi magharibi, magharibi mara 5, na unakuwa bie na bie bie. Sasa kuna mtu atakwambia hivi eti weye, anakuambia sasa wewe uko unasema mimi ndio nilikuloga, vraiment tutapishana mbali. Wewe mwambie hakuna shida, mimi sikusema vile. Unasikia njoo kusema nini? Na mimi sijui njoo kusema nini, lakini amen. Tuchapie Yesu. Chapia Yesu tena makofi na vigelegele. Asikia? Mtu ambaye iko ajiue iko wapi? Maisha napitia hivyo, mfuma ningejua njoo ingekuwa mzuri. Simama tu nikuombe. Utenda mwa watu.
Vitu
Nasema
anakamataka mafugo zangu anazibeba kwa mbandangu na hazale nayo.
mimi nasema hivi, wewe uende wapi? Uende kwa batwari. So naenda kwa batwari. Unaona ile mai ilikuwa wanakoropa. Unasikia? Ile mai ilikuwa wanakoropa mle mwa batwari. Naona kamata unakuwa sana naona kiasaidia mwiko na koropa mule. So nakamula ile kikoropo unasema hivi, hii maisha yangu balitia mwa batware nikuwe naishi maisha kukanyangiwa. Unasikia? Ishi. Maana weye foto yako iko mwa batware. Unaona uchafu yote ni inakuwa wapi? Njoo gisi wewe huko. Haviwezi endelea hata. Utajua bure na sisi tunaendelea kubakia kukula viraia masisi ya Maafrika. Acha bi. Unakuwa mzima kwa jina la Yesu. Sasa ndio maana unakuwa kanasikia kizunguzungu. Unakuwa unasikia saa ujiue. Mwenye iko nataka ujue ni nini? Ni ile foto iko wapi? Mwa. Ushaona mtu anakamata kisu, anaikamata anatajua kisha anaiacha. Ni juu ya nini? Iko wapi? Mwabatware. Donc iko napenda ajue. Sa ngombe iko wapi? Mwabatware. Mungu atakutosha mule leo. Sasa unaenda kule, unaenda tu mule nasema maraba, unakuwa sasa mtu mwenyewe Unafika mule kisha unaona sema na mimi nikusaidie, unaona?
Ona kwa na koropa unajikamula. Anasikia kujikamula? Unakamula nini? Ile kikoropo ya mwabatware njo wei. Aone kama uko watu wabaya nye ba mama. Kutia mwenzenu abatware komsa ajinige baseme kama mimi siku niko inosa sikumlogaka banduku yenjo alifanya nini? Alijingiza kisu. La fois passée alikuwa anapita munjia akasimama se gari mugonge. Itagonga mwaiko mwabatware. Ifo epeka jiue. Mungu anataka kusaidia. Kuna mwingine iko humu. Naye alikuwa anasikia jiue. Pole sana mama. Pole kabisa. Uliwahi enda kushamba kutafuta makuni? Ulize mpatie, sema tu pale. Ushaenda kushamba kuleta makuni?
Ndiyo. Ndiyo.
Njo ile hiyo na wewe. Wewe watakuwa wanakukonga unabakiona lungula.
Ndiyo.
Haonegi kila siku na shuka na lungula tu.
Ndiyo.
Utaenda tu mpori tu, unaenda tena tafuta ingine mako. Unaibeba.
Ndiyo.
So naibeba bana kutosha kwayo. Pasipo hili utalamkaka na hawezi weza simama. Ndio maana unakuwa nakutana mgongo iko na luma sana. Nakuwa nasikia huku chini, sasa utaachana na kwayo.
Ndiyo.
Haone kanjo kisuna kwa. Njoo vile weye unabeba. Sa utakuwa invalide, hautalamkaka. Lakini uende kamata ile mambo, ubebe ile makuni, so nabeba ile makuni na unakuwa mzuri onodeshezi. Batakutosha zile makuni wanazilunguza, sasa wanazilunguza kisha unakamata kifyagio unalunguza ile vumbi yako, kisha njoo nakuwa mzima. Pasipo ile utakona kwa sa mtu mwenye ataanguka kifafa. Aone kama njoo kisu unaanza kuwa.